Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao huwa wanafuatilia mafundisho ya YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele au ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha jumbe inayosema kwamba dhambi ya kinywa au dhambi ya maneno, au dhambi ya maneno. Dhambi ya kinywa au dhambi ya maneno. Sasa dhambi ya kinywa ni dhambi ya namna gani? Dhambi ya kinywa ni dhambi inayotendeka kwa njia ya maneno. Dhambi ya kinywa ni dhambi inayotendeka kwa njia ya maneno, kwa njia ya maneno, kwa njia ya maneno. Sasa tusome Waefeso 4:29. Waefeso 4:29. Waefeso 4:29 inasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumpendeza mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Vivyo hivyo kwenye Yakobo 3:5-9 inazungumzia habari ya ulimi. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule wa ulimwengu, ni moto ule ulimwengu. Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana saba, maana kila aina ya wanyama na ndege na vitambaavyo na vitu vilivyopo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. 9, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Hiyo ni Yakobo 3:5-9, 5-9. Baada ya kuokoka lazima kuongea kwetu kubadilike. Baada ya kuokoka lazima kuongea kwetu tuhakike kubadilike. Na Paulo alikuwa analiandikia kanisa la Efeso, tulivyosoma Waefeso 4:29, kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mhitaji. Kuna watu wameokoka lakini bado maneno yao ni machafu. Kuna watu wameokoka lakini bado vinywa vyao ni vichafu. Bado vinywa vyao ni vichafu. Kumbuka kwamba namna mmojawapo ambayo watu wanaweza kutambua kwamba wewe umeokoka ni kuongea kwako. Ni maneno gani ambayo yanatoka kwenye kinywa chako? Ni neno gani ambalo unatoa kwenye kinywa chako? Kwa sababu kuongea kwako pia kunaweza kukutambulisha kwamba wewe umeokoka au haujaokoka. Paulo alikuwa analiandikia kanisa la Efeso. Inawezekana walikuwa hawako makini na midomo yao. Inawezekana walikuwa hawana makini na vinywa vyao. Inawezekana walikuwa hawana makini na ndimi zao. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mhitaji. Baada ya kuokoka, kuongea kwako lazima kubadilike. Kuongea kwako lazima kubadilike. Kunena kwako lazima kubadilike. Unapoongea watu wajue kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Wajue kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Watu wanaweza kutambua kwamba wewe ni mtu wa tofauti, kwamba wewe umeokoka hata kwa kuongea kwako. Hata kwa kuongea kwako.
Kuna watu kabla ya kuokoka, watu kabla ya kuokoka maneno yao yalikuwa ni machafu. Lakini unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ulinde kinywa chako. Lazima uwe makini na kila neno linalotoka kwenye kinywa chako. Paulo anasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye vinywa vyenu. Neno lolote lililo ovu. Neno lolote lililo ovu. Na baada ya kuokoka, na kama baada ya kuokoka hutashughulikia kinywa chako, utaendelea kuongea kama mtu ambaye hajaokoka na tofauti haitaonekana kwenye maisha yako. Je, ulikuwa unaongeaje kabla ya kuokoka? Je, ulikuwa na maneno ya aina gani kabla ya kuokoka? Kama ulikuwa na maneno machafu, ulikuwa na midomo michafu, baada ya kuokoka lazima uachane nayo maneno machafu. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema la kumfaa mhitaji. Na Paulo na Yakobo anaendelea kusema kwenye Yakobo 3:5-9 kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina ugonjwa wa kufisha. Kina ugonjwa wa kufisha. Hakuna kiungo hatari kama ulimi. Hakuna kiungo hatari kama ulimi. Hakuna kiungo hatari kama ulimi. Ulimi umekuwa sababu ya amani kuondoka kwenye familia. Ulimi umekuwa sababu ya amani kuondoka kwenye jamii. Ulimi umekuwa sababu ya amani kuondoka kwenye koo. Anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina ugonjwa wa kufisha. Kina ugonjwa wa kufisha. Kina ugonjwa wa kufisha. Dhambi, kumbuka kwamba tunaangalia dhambi ya maneno, dhambi ya vinywa, dhambi ya kinywa, dhambi ya maneno. Watu wengi hawako makini na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao. Watu wengi hawako makini na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao. Neno lolote lililo ovu halitakiwi kutoka kwenye kinywa chako. Je, wewe umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Tunahitaji kuona mabadiliko kuanzia kwenye kuongea kwako. Tunahitaji kuona mabadiliko kuanzia kwenye kunena kwako. Kuanzia kwenye kunena kwako. Midomo yako lazima itakasike katika jina la Yesu. Kinywa chako lazima kitakasike katika jina la Yesu. Tunaposoma kwenye Isaya 6:5. Isaya 6:5 anasema, ndipo niliposema, Isaya 6:5, ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katika watu wenye midomo michafu. Anasema ole wangu. Isaya akasema ole wangu, maana nimemwona Bwana. Maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kuna watu wameokoka lakini wana midomo michafu. Kuna watu wameokoka lakini vinywa vyao vimejaa maneno machafu. Maneno maovu yanatoka kwenye vinywa vyao. Isaya akasema ole wangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Ole wangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Mdomo wako ni mchafu au ni msafi? Ni maneno gani yanayotoka kwenye kinywa chako? Ni maneno gani yanayotoka kwenye kinywa chako? Efeso 4:29 nasema neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako, lisitoke vinywani mwenu. Je, wewe umeokoka? Je, wewe umeokoka? Na maneno maovu yanaendelea kutoka kwenye kinywa chako? Lazima ushughulikie kinywa chako katika jina la Yesu. Lazima ushughulikie kinywa chako katika jina la Yesu. Isaya akasema ole wangu mimi kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu. Kuna watu wameokoka lakini midomo yao ni michafu. Kuna watu wameokoka lakini bado midomo yao imejaa maneno maovu. Inatoa maneno maovu. Baada ya kuokoka lazima kuongea kwako kubadilike. Baada ya kuokoka lazima kunena kwako kubadilike. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Kama mdomo wako ulikuwa ni mchafu, mdomo wako na utakasike kwa jina la Yesu. Isaya alitakaswa kwa kaa la moto lililotoka kwenye madhabahu. Unaposoma hiyo Isaya 6:6-7 anasema akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Na dhambi yako imefunikwa. Watu wengi wanajikwaa kwa kunena kwao. Watu wengi wanajikwaa kwa kunena kwao. Wewe ndio unayetakiwa kushughulikia kinywa chako. Wewe ndio unayetakiwa kushughulikia ulimi wako. Ulimi wako. Baada ya kuokoka sio kwamba ndio kila kitu kimekwisha. Kuna mambo ambayo unahitaji kushughulikia. Mojawapo ambayo unahitaji kushughulikia ni kinywa chako.
Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Yamkini kabla ya kuokoka midomo yako ilikuwa na maneno, ilikuwa midomo yako ilikuwa ni michafu, kinywa chako kilikuwa ni kichafu, lakini baada ya kuokoka lazima kuongea kwako kubadilike. Lazima kuongea kwako kubadilike. Kati ya eneo ambalo watu wengi linawasumbua ni kwenye dhambi ya kinywa. Watu wengi wameokoka sawa, lakini midomo yao bado ni michafu, vinywa vyao bado ni michafu, vinywa vyao bado ni vichafu. Kumbuka mabadiliko, mtu baada ya kuokoka tunahitaji kuona mabadiliko hata kwenye kuongea kwake, hata kwenye kunena kwake. Lazima ushughulikie kinywa chako katika jina la Yesu. Lazima ushughulikie kinywa chako katika jina la Yesu. Maneno machafu yasitoke kwenye mdomo wako. Maneno mabaya yasitoke kwenye midomo yako, kwenye midomo yako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chako. Kumbuka, dhambi ya kinywa inaweza kuwa na madhara makubwa kuliko dhambi hata ya matendo. Vinywa vimeua ndoa nyingi. Vinywa vimeondoa amani kwenye familia nyingi. Vinywa vimepelekea mauaji ya watu wengi. Vinywa vimeondoa amani kwenye taasisi nyingi pamoja na za dini pia. Vinywa vimepelekea watu wengi kurudi nyuma katika wokovu. Vinywa vimefanya watu wengi kurudi nyuma. Watu wanakatishwa tamaa wakati mwingine ni kwa midomo yetu. Paulo akasema neno lote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Nami ninakukumbusha siku ya leo, neno lote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Je, ulikuwa na midomo michafu? Ulikuwa na maneno machafu? Badilika leo, badilika leo, badilika leo. Utiishe ule ulimi wako, usinene maneno machafu. Kinywa cha Isaya kilikuwa ni midomo ya Isaya ilikuwa ni michafu. Mungu akatakasa midomo yake, akatakasa kinywa chake. Kinywa chako lazima kitakasike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jiulize, kuongea kwako kumebadilika baada ya kuokoka au bado naongea kama zamani? Kwa sababu baada ya kuokoka tunatarajia kuongea kwako kubadilika. Huwezi kuokoka na kuendelea kuongea kama zamani, ukaendelea kuongea maneno machafu kama zamani. Ongea ya wanafunzi wa Yesu ilibadilika kwa sababu ya kuwa jirani na Yesu. Petro alivyojaribu kufungua kinywa chake, watu wakasema hata ongea yake inafanana na Yesu. Ongea yako ionyeshe kuwa kwamba wewe umeokoka. Kunena kwako kuongea kuonyeshe kwamba wewe umeokoka. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema. Isaya akasema, ole wangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Baada ya kuokoka, midomo wako hakutakiwi kuendelea kuwa mchafu. Baada ya kuokoka, neno lote lililo ovu lisitoke kinywani mwako katika jina la Yesu. Lazima utiishe kinywa chako, lazima ushughulikie kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mithali 21:23 anasema kwamba mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Kuna watu wengi wako kwenye tabu kwa sababu hawajazuia vinywa vyao. Kuna watu wengi wanaishi kwenye mateso kwa sababu hawajazuia vinywa vyao. Hawajazuia vinywa vyao. Anasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Vinywa vimekuwa chanzo cha uharibifu wa mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Mithali 18:21 sema mauti na uzima huwa katika uwezo na wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Matunda yake. Kuna nguvu katika kinywa chako. Kuna uharibifu pia katika kinywa chako. Kwa lazima ujilinde, ukilinde kinywa chako. Lazima uzuie kinywa chako, lazima uzuie ulimi wako. Anasema kwamba yoyote anayezuia ulimi wake, huyo anajilinda nafsi yake na tabu. Mithali 21:23. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Kuna watu jinsi walivyo maisha yao walivyo sasa ni matokeo ya maneno waliojinenea. Kuna watu ambao watoto wao jinsi walivyo ni matokeo ya maneno ambayo walionenea watoto wao. Tembea na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima. Enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Jifunze kunena sawa sawa na Mungu anavyotaka. Jitenge na marafiki wakati mwingine, ili kinywa chako kiweze Uweze kutoa maneno yenye kumfaa mhitaji. Lazima uwe makini pia na marafiki unaokuwa nao. Lazima uwe makini pia na marafiki unaokuwa nao. Na Biblia inasema kwenye Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Watu wengine midomo yao ni michafu kwa sababu ya marafiki ambao wanakuwa nao. Marafiki ambao wanakuwa nao. Na ndio maana baada ya kuokoka tunatarajia kwamba ujitenge na baadhi ya marafiki. Kumbuka kwamba unatakiwa kumpenda kila mtu, lakini usifanye urafiki na kila mtu. Wakorintho wa kwanza 15:33 anasema kwamba usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu wengine midomo yao ni michafu kwa sababu wamekaa katikati ya watu wenye mazungumzo mabaya. Kwenye mazungumzo mabaya. Roho Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu na kutenge na marafiki wenye mazungumzo mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka tulikuwa tunazungumzia dhambi ya maneno. Dhambi ya maneno. Baada ya kuokoka lazima ushughulikie kinywa chako. Lazima baada ya kuokoka kuongea kwako kubadilike. Kuongea kwako kubadilike. Na narudia tena kusema kwamba kuongea kwako kuna kutambulisha kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Je, umeokoka? Na umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kuongea kwako lazima kubadilike katika jina la Yesu. Maneno machafu yasitoke kwenye midomo yako. Maneno maovu yasitoke kwenye kinywa chako. Matusi yasitoke kwenye kinywa chako. Uongo usitoke kwenye kinywa chako. Kinywa chako na kitakasike katika jina la Yesu. Kinywa chako na kitakasike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usikae katikati ya watu ambao wana midomo michafu. Manake kuna uwezekano na wewe baada ukawa na midomo michafu. Na ndio maana Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Uzuie kinywa chako. Linda kinywa chako. Linda kinywa chako. Uzuie ulimi wako. Zuia kinywa chako. Uzuie ulimi wako. Neno lote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Lisitoke kinywani mwako. Maneno machafu yasitoke kwenye kinywa chako. Yasitoke kwenye kinywa chako. Maneno ya kujeruhi yasitoke kwenye kinywa chako. Bali maneno ya kujenga ndio yatoke kwenye vinywa vyako, kwenye kinywa chako. Mungu akiponye kinywa chako katika jina la Yesu. Nasema Mungu na kiponye kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umeokoka, tunahitaji kuona mabadiliko hata katika kuongea kwako. Tunahitaji kuona mabadiliko hata katika kunena kwako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Maneno machafu yasitoke kwenye kinywa chako. Matusi yasitoke kwenye kinywa chako. Maneno ya kujeruhi yasitoke kwenye kinywa chako. Na Roho Mtakatifu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka Biblia inazungumzia kwamba yeye auzuiaye ulimi wake, yeye azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Mithali 21:23. Wewe ndio mwenye jukumu la kuzuia kinywa chako. Wewe ndio mwenye jukumu la kuzuia ulimi wako, sio Mungu. Wewe uzuie kinywa chako, zuia kinywa chako, zuia ulimi wako, usinene maovu, usinene maneno, usitoe maneno machafu, usitoe matusi, usitoe matusi. Kinywa chako na kitakasike katika jina la Yesu. Midomo yako na itakasike katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kinywa chako kinene yaliyo mema, kinywa chako kinene baraka, kinywa chako kinene mambo ya kumtukuza Mungu, kinywa chako kinene mambo yatakayomfaa muhitaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tuko tunajifunza dhambi ya maneno. Dhambi ya maneno. Baada ya kuokoka, kuongea kwako lazima kubadilike. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Maneno machafu yasitoke kwenye kinywa chako. Maneno ya kujeruhi yasitoke kwenye kinywa chako. Uongo usitoke kwenye kinywa chako. Matusi yasitoke kwenye kinywa chako. Lazima ushughulikie kinywa chako, ushughulikie kunena kwako, ushughulikie kuongea kwako. Lazima baada ya kuokoka kuongea kwako kubadilike, kunena kwako kubadilike, kinywa chako kitakasike, maneno ya hekima yatoke kwenye kinywa chako, maneno ya kujenga yatoke kwenye kinywa chako, maneno ya kumfaa mhitaji yatoke kwenye kinywa chako, Kumbuka Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina ugonjwa wa kufisha. Mambo mengi yameondoka katika jamii kwa sababu ya midomo. Amani imeondoka kwenye familia kwa sababu ya midomo. Ndoa zimekufa wakati mwingine kwa sababu ya vinywa. Mungu nakusaidie, neno lote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukawashirikisha watu wengine, unaweza ukashare na watu wengine mafundisho haya, unaweza ukacomment, unaweza ukalike pia. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.